Tunahitaji sana katika sisi kufanya kazi na nyie na kuimarisha ujuzi tunaotoa katika vyuo vyetu vya VETA. Vitu sio vya nadharia. Kwa hata kama mtu amesoma, atahitaji ajifunze kwa vitendo zaidi. Na vingine vinatokana na ubunifu na utundu wa mtu. Kwa tunahitaji kujifunza kwenu nyie ambao mna ubunifu na utundu. Haijalishi cheti chako ulicho nacho. Unaweza ukawa darasa la 7 tu, lakini una utundu na ubunifu na kweli vitu vyako vizuri. Kwa hiyo nawashukuruni sana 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 kutenga muda kuja kushirikiana na sisi. Na ipongeza VETA. Haya ni maelekezo yangu mahususi. Nishatoa mwanzoni, mara ya pili niliyatoa, nilikuwa na Doto pale na Jackson Mbonye.
VETA imeandaa mkutano huu kwa lengo la kuwakutanisha wadau wa sekta ya nguo na mavazi ili kujadili changamoto na fursa zilizopo, kushirikiana katika kuboresha ubora wa mafunzo ya ufundi na kuongeza mchango wa sekta hii katika maendeleo ya taifa. Hili linaendana kabisa na utashi kabisa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hasa pale alipoielekeza wizara yako Mheshimiwa kuweza kuboresha sera na mafunzo ya elimu, na sasa tunayo sera hii version ya mwaka 2023 pamoja na mitaala mipya, ambapo pia unaona kwenye shule zetu za sekondari tumeweka masuala ya vocationalization. Kwa hiyo tunatambua kuwa sekta hii ina nafasi kubwa sana kwa sasa katika kukuza ajira na kuongeza thamani ya mazao ya ndani na kama vile pamba na ngozi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoona pale, umeona kuna bidhaa nzuri kabisa. Hivyo kuongeza thamani ya mazao ya ndani kama vile pamba pamoja na kusaidia maendeleo ya viwanda vidogo na vikubwa.
Katika kwenda katika miaka hii 30 tukaona kwamba ni vema eneo lingine ambalo tunaliona sasa hivi limetoa ajira kubwa, linaajiri idadi kubwa, ni vema tuweze pia kukutana na wenzetu na wadau katika sekta hii ya mavazi pamoja na nguo. Na haya yote tunayafanya kwa sababu tunajua sekta hii inaajiri na inatumia watu wenye ujuzi, wenye uwezo wa kuweza kutenda vitu mbalimbali. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinahitaji ujuzi. Sasa kwenye hili eneo la ujuzi ndipo tunaporudi sasa sisi kama VETA. Sasa katika sisi VETA kutekeleza, manake tuna jukumu la kuhakikisha tumetoa ujuzi kwa wananchi wa Kitanzania. Ujuzi ambao utawawezesha kwenda kutenda, kufanya kazi kwa kujiajiri, kuajiriwa au kuajiri wengine.
Na katika dunia hii ya leo ambayo tuko katika ulimwengu wa kujiajiri na kujikwamua kiuchumi bila kutegemea sekta ya ajira rasmi, sekta binafsi na ajira hizi ambazo ni za ufundi ndizo ambazo zimeshika kasi kubwa sana. Kwa hiyo through VETA tutapata watu watakaojiajiri na watakaoajiri wengine na kudumisha na kuimarisha uchumi wa nchi.